Q BOY ni miongoni mwa watu ambao upo kwenye ramani ya tasnia ya burudani nchini Tanzania kwa kama stylish wa wasanii na vitu vingine, lakini leo tumekuona kwenye usiku wa launching ya EP ya Young Dee. Nini hasa kimekuleta hapa?
Kwanza huyu ni Mnyamwezi wangu, alafu pili ni mwanangu, tatu ni moja naweza kusema ni business partner kwa sababu anachokifanya Young Dee nyuma yake pia kuna Q BOY akisimama kwenye sekta yake pia, ila ni moja pia kumsupport msanii mwenzangu. Yaani hivyo vyote ni vitengo na kuambia kuhusu 100% za mimi kuwepo hapa. Alafu kitu kikubwa ni moja ya kijana ambaye namkubali sana, ambaye ni mpambanaji, kwa sababu ukitazama career ya Young Dee na mpaka sasa tungekuwa tushampoteza, lakini mpaka leo tupo na anafanya kitu kikubwa, so ni mtu wa kupigiwa makofi na kupewa crown pia.
Okay, Young Dee ni mshikaji wako na vitu vingine. Ila Q BOY watu wengi sana wamekufahamu kwenye tasnia ya mavazi, kumvesha msanii, lakini vile vile ukawa pia unaimba. Tukianza kwenye muziki, ni muda mrefu kidogo hujaachia kazi yako ya muziki, umekuwa kimya, lakini pia umekuwa kimya kwenye social media. Nini kimemkuta Q BOY?
Kwa sababu nimejifunza social media pia zinamuua msanii, na msanii anapokutana na social media wengine wanapeleka taarifa ambazo sizo, wengine wanajitengenezea mazingira, wengine wanataka kuwa wao kama wao kwa kutazama viewers, hawatazami brand ya msanii. Kwa hiyo imetuua sana. Ni moja ya mimi kukaa mbali nao kwa sababu nilikuja kujifunza kwamba social media ambayo ipo Bongo ni watu wanajiangalia wao, hawatazami brand ya msanii.
Tukio gani limekukuta mpaka ukaamua kuweka mbali maisha yako na social media?
Yapo mengi kwa sababu mi nikifanya interview na mtu naelewa kwamba ipo clean, naifanya interview kismart, lakini nikienda kukutana zile title, nikienda kukutana yani yanavyobadilishwa maneno inanitengenezea picha mbaya, kwa sababu sio kwamba tunafanya interview hii, nakwambia sasa wewe, sio kwamba tunafanya interview hatujui kwamba sisi ni content kwa watu ambao wanaufanya interview tunaufanya nao. Sisi ni content kubwa sana kiasi ya kwamba kisahihi, yani tunaifanya naye interview anatakiwa tulipe sisi, kwa sababu si ni content yeye, content yetu anachukua anapeleka YouTube, YouTube wanamlipa, alafu bado na appreciate na bado anataka brand yangu mimi iharibike kwa yeye kunufaika. So ni adui yangu mimi, namchukulia kama ni adui yangu, lakini hauwezi kusema, na ukisema unaonekana wewe unasema juu ya kusema. As you know, wanakupa sifa ukishaondoka.
Ulianzisha kuna kitu kinaitwa Vua Fake Vaa OG. So far ulisema kwamba wewe huvai vitu feki, unavaa vitu original na ukaonesha una duka. Duka liko wapi sasa hivi? Maana pale Mwananyamala kidogo nimepita pamefungwa duka letu, lakini vile vile kwenye kuvaa OG.
Okay. Duka nimelifungua Sinza, lipo Sinza Mori, lakini nilitaka ni publish. Sasa kuna vitu bado vilikuwa vijakaa sawa, lakini duka lipo na baadhi ya watu nafanya nao kazi kama Young Dee, nafanya na watu kibao, ila point ni watu tu sijaliweka publish kama unavyosema, nimekuwa mbali sana na waandishi wa habari, ila kitu kikubwa ambacho nilitaka watu waelewe, vitu vizuri havijifichi, wataona na watajua kwamba kinachofanyika ni kweli, watu watavua na kuvaa OG. Lakini point yangu kubwa ni kutengeneza platform ya mimi, value yangu. Ukimuita Q BOY au Q BOY akisimama kwenye kazi yako, usimfananishe na upuuzi wowote. Sidhani umenielewa vizuri. Kwa hiyo target yangu ni kufanya kitu ambacho kitakuwa, ukimleta Q BOY elewa kwamba umemleta mtu ambaye anaelewa, ni mtu ambaye alisoma na sio mtu umemkutana on street. So kuheshimu hizi heshima ziwepo, hizi ngazi ziwepo, kwa sababu tulipoteza hela nyingi sana kwenda shule, tulipoteza hela nyingi sana kutumia, na bado tunaendelea kupoteza kubrand haya majina. Kwa hiyo ukiyachukulia kawaida, basi itaonekana umevunja sheria na miko ya baadhi ya watu, kwa sababu mimi nowadays nishasema nikiacha kufanikiwa na nachokifanya, basi nitaacha Ile kazi, afu na nitadili yule ambaye anaikataa mimi nifanikiwe, nitamfanya yeye ndio kuwa kazi yangu.
Q BOY, so far sasa hivi unaonekana hauko na marafiki wengi, umepunguza. Miaka ya nyuma ulikuwa ukija sehemu Q BOY ana wana wamesogea huko nyuma, lakini leo umekuja mwenyewe afu yani wewe. Nini kimetokea?
Kwa sababu wingi wa marafiki sio wingi wa mafanikio. Na wanasema challenge unayoipata kwenye life ndio inakufanya ujue yupi rafiki yupi adui. Kwa hiyo balance niloipata mimi ya kutokuwa na marafiki wengi ni kwa sababu situation ilionipata mimi imenifanya kunipunguzia wale ambao walikuwa ni masnitch wakiact kama ni marafiki zangu. Lakini moja ya kutokuwa na watu wengi nyuma yangu ni kwa sababu Mungu anapenda kuniona nikiwa mimi mwenyewe na akiamini kwamba nitashinda nikiwa mwenyewe.
Okay, Mungu anapenda akikuona ukiwa mwenyewe na utashinda ukiwa uko mwenyewe. Ni challenge ipi ambayo ilisababisha mpaka Q BOY akasema fulani fulani hapana kwenye maisha yangu?
Challenge zipo nyingi kwa sababu unajua
Kwa uchache, yani hata mbili hivi ambazo yani ukikaa unasema lile kweli bwana, ile ilikuwa ile hatari.
no challenge unajua ilipokuja baada ya mimi kutokuwa WCB. Kuna watu ambao nilikuwa nao lakini walikuwa wanachukulia tu, wana take it easy kwa sababu nowadays huyu mwamba yuko mwenyewe. As you know, swala anapokuwa mmoja hayupo kwenye team, watu wanamuona kama ni mnyonge. Kwa hiyo zile situation kuna watu walikuwa wana take advantage now, alafu wakajua kwamba mimi ni wakishua sana. Mimi sio wakishua. Mimi na pretend tu kuwa wakishua, lakini
Fake it until you make it.
mimi nimetoka kwenye life ambayo ipo low sana. Yes.
Kitu gani hasa unakimisi sasa hivi tulipokuwa ukifanya kazi na Diamond? Na ni moja ya kitu ambacho unasema nikipata nafasi ya kukaa kupiga story na Nasibu nitamwambia yani black and white.
Diamond hawezi kuwa naye alafu ukakosa kujua vitu kwa sababu challenge alizozifanya kwenye mziki wetu ni
Nasema wewe kitu ambacho unakimisi sasa hivi, ulivyokuwepo tunafahamu ulikuwa unamvesha, nafasi yako ilikuwa inaonekana kwamba yule Q BOY, Q BOY leo bwana karibu hivyo. Lakini sasa hivi Diamond ana madesigner wengine na mastylish wengine, lakini ikatokea nafasi mkakutana, akakwambia bro, vipi mbona huonekani? Hem, njoo tuongee, nini shida? Akakupa nafasi ya wewe kuexpress feelings zako. Yeah.
kwanza watu waelewe, Diamond ni moja ya familia yangu mimi. Ni moja ya ndugu yangu. Kwa hiyo kama ndugu ukiwa mbali na ndugu yako lazima vitakuwepo vitu vingi. Kuna ile story, kupeana ushauri na kushare vitu vingi kama chakula, umeona, kushare nani, kukuelekeza mnavyoelekezana. Lakini pia ujue Diamond ni msanii pekee ambaye unaweza kufanya naye kazi ukaona kama hariziki, lakini ile challenge anayokupa anajaribu kukuchallenge wewe pia ili uweze kutokumletea kitu ambacho ni cha kawaida. Kwa hiyo ni mtu ambaye mnapeana challenge na mnafikia kwenye malengo. So ni moja ya mtu ambaye ukimpata mtu anapenda tu kukubali bwana ndio, sio bwana ndio sana. Kwa sababu ni mtu anataka akuone unafanya vitu tofauti na kuweza kuwa na open mind ili uweze kufanya kitu kikubwa. Lakini moja ya brother ambaye tulikuwa tuna share ni vitu ambavyo ni inspiration, ni future, bright future ya mbele. Ila pointi kubwa ambayo mimi siwezi kuisahau kwake ni kwamba ni mtu ambaye alitoa hela yake na kuweza kunilipia kodi, alitoa hela yake na kuweza kuhakikisha kwamba nafanya baadhi ya vitu vyangu mimi. Yaani aliweka msaada wake kwangu kiasi ya kwamba kulikuwepo watu wengine angeweza kuwasaidia. Kwa hiyo lazima nirudishe fadhila. Hata Mungu anaweza aspendi, yani kwamba kweli anafanya mabaya, lakini kweli hata hili nalo, yani kwamba lazima ubalance kwamba mtu hawezi kuwa perfect. Anafanya mazuri na anafanya mabaya, ila kwenye mazuri yake pia mpeni sifa kabla hajafa.
Okay, ukikutana naye kitu gani utamwambia sasa hivi?
Kitu gani nitamwambia? Nitamwambia tu yani kwamba tofauti zetu zisifanye kuwa kutengeneza matabaka, kwa sababu tunaishi tunakufa, alafu na Mungu hawezi kupenda kutuona mimi na yeye tunatofautiana. Kama binadamu Tunakosea na sisi sio malaika. Kwenye upande wangu au wake, yani ni nyeupe, ila naamini hicho kitu kipo wazi.
Okay, ulienda Kigoma na yeye mlienda. Vitu gani hasa ambavyo mlikuwa mkikaa mnavidiscuss? Labda tukirudi da, Q Boy nataka tufanye hiki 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 na mpaka sasa hivi.
Sasa vipo vingi, lakini nowadays lazima viwe low profile. Nimejifunza kuwa low profile kwa sababu vipo vitu vingi ambavyo nahitaji kuvifanya, sio kuvizungumzia, nahitaji viwakilishe. So nikianza tena kuzungumzia hivyo vitu, hata mwenye kuviplani ataona kama sio, yani ataniona kama sio, lakini vipo vitu vingi kama ndugu yangu, kama ulivyoniona Kigoma. Kwa hiyo tukifika pale tuna plan na kila siku tuna plan, kwa sababu nowadays kuna shortcut ya kuwasiliana, tunafanya message na nini. So kuna vitu vipo nyuma ambavyo sio kuvitaja sasa hivi, lakini naamini kwenye mkono wa Mungu upo, vitu vingi vitafanyika.
Zari yuko BONGO by the way.
Ndio.
Sijui umepata kuona hiyo video katua BONGO. Katua na watoto wake.
Kweli yupo. Ndio.
Yeah, so kitu ambacho stories zilikuwa kubwa sana.
Na mimi nilikuwa South juzi.
Ulikuwa sawa, so ulimtembelea? Ulienda kumtembelea Zari?
Kwa sababu ya kuja kunitembelea na mimi siwezi kwenda kumtembelea.
Okay. Lakini ulivyofika South ulimwambia kwamba sister niko South.
Yupo busy na mimi niko busy.
Okay.
Kwa hiyo tunapishana hapa katikati.
Okay. Moja ya sababu kubwa ambayo inadaiwa kwamba uliondoka Wasafi Q Boy ni ulidrive gari ya Zari. Either ni kweli ama si kweli. Leo kupitia Rick Media tunaamini unaweza ukaongea neno kama kweli uliendesha, kuna matofauti zikatokea, labda neno la kumwambia Zari sasa hivi kuweka vitu sawa, hizi story ambazo zimekuwa zikiendelea kwa muda mrefu.
Zari siwezi kumwambia kitu chochote kwa sababu naongea naye kila siku. Sasa nikimwambia hapa kwenye microphone, which means nitakuwa siongee naye kwenye WhatsApp au kwenye mitikasi yake.
Ila umesema ulienda South hamkuwasiliana.
Sikukutana naye, yani kuna kukutana na kuwasiliana. Umeona? Kitu ambacho nachoweza tu kusema kwamba hizo habari za mimi kuendesha gari na nini na vitu kama hizo, nafikiri ni miaka 3 nao. Sidhani kama ni zina moment ya mimi kuzizungumzia, lakini pointi kubwa ni mimi ni mwanadamu, nafanya mistake, nilifanya mistake na mistake ikawa wazi kama binadamu, na dunia tunazaliwa tunakufa, tunasamehe kwa wale ambao wanaoweza kusamehe, na kuna mtu anaweza asisamehe, lakini hichi kitu tulikiclear na kipo vizuri kabisa. Mimi, Zari, Diamond, WCB, yani 100% tupo Mukide.
Okay. 2020 ndio hii hapa, tunakaribia kumaliza mwaka. Kwenye swala zima la fashion, Q Boy anaona siku hizi kumekuwa na hizi scarf kama hiyo eh? Watu wamekuwa wakivaa sana, hasa wakaka wanajifunika. In fashion ways, do you think it's right kwa watu kuwa na scarf kufunga kichwani, lakini ni scarf ya aina gani?
Basi mimi nakusanua, siku utakutana na mtu ukaona anaivaa scarf kama nilivyoivaa mimi, mwambie ni mjanja.
Okay. Ricky, geuza hii tuone ilivyovaliwa. Umeiweka kwenye kola eh? Yeah, imepita kwenye kola. Okay. Na yule anaweka kichwani?
Anaishi kwa kukirimisha.
Okay, thanks for your time, bro.
Asante sana.